Mtanange wa Simba na Al Masry umekamilika huku kukiwa na sintofahamu kubwa. Kaka Gift Mata, nipe mtazamo wako kwa pande zote mbili kwa ujumla, hasa tukio lilotokea mwishoni.
Ya niseme tu Simba wana bahati mbaya kwa sababu walipata goli la mapema likarudi, wakafungwa lingine wakasawazisha, wakawa wameushika mchezo dakika zikiwa zimebaki 12, walikuwa na chance ya kupata goli moja au mawili kwa sababu wageni walikuwa wamesha paniki, pressure ilishakuwa kubwa kwao. Bahati mbaya umeme ukazimika, mvua ikanyesha, kwa hiyo bahati ikawa sio ya kwao, wakapoteza nafasi ambayo wangeweza wakapata ushindi ili kupunguza uzito wa mchezo wa marudiano. Lakini naweza nikasema kwangu timu zote zilikuwa bora. Simba waliweza kumiliki vizuri na kushambulia. Al Masry walikuwa vizuri katika kutumia nafasi, hawakutengeneza nafasi nyingi sana, lakini nafasi chache walizozipata walitengeneza vizuri, wakaweza kupata magoli. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wangu ni miongoni mwa mechi bora ambayo tumeshuhudia. Mechi ya Yanga na Township ilikuwa nzuri, lakini mechi ya Simba na Al Masry ilikuwa ni mechi bora.
Neno bahati mbaya hasa kwenye ukatikaji wa umeme unalichukuliaje? Tupokee taarifa za aina namna gani hasa kwenye umeme huu kukatika?
Yani ni maandalizi, inaonekana dhahiri ya kuwa na maandalizi ya kujitosheleza kwa sababu umeme wa Tanzania unafahamika na tabia zake. Kuna muda unazima, hasa kukiwa kuna hali ya hewa ya mvua kama iliyojitokeza. Kwa hiyo kulitakiwa kuwe na backup ya kujitosheleza. Generator kama zingekuwepo za kutosheleza zingeweza kusaidia dakika 10 na ngapi zilizokuwa zimebaki mchezo ukamalizika salama. Kwa hiyo kwa sababu hawakujiandaa vizuri, na hali hiyo imeweza kuwagharimu wenyeji ambao sasa wana mlima mrefu wa kwenda kupanda kule nchini Misri.
Kuhusiana na mwamuzi unamzungumziaje?
Mwamuzi alikuwa vizuri, alikuwa fair, katoa penalti mbili kwa Simba, penalti moja kwa wageni. Amechezesha vizuri kwa upande wangu. Naweza nikasema mwamuzi hakuwa na maamuzi yenye utata sana, alikuwa anajaribu kubalance mchezo, alijaribu mchezo uchezwe muda mwingi zaidi na kupunguza faulo nyingi.
Tobias, tuomba utupe mtazamo wako katika mchezo huu wa leo kwa ujumla, hasa tukio ambalo limetokea mwishoni mwishoni.
Hili tukio sio mara ya kwanza kutokea. Kwa sababu gani unaona tukio kama hili lishawahi kutokea miaka nyuma katika uwanja huu hapa Simba ikicheza na Zamalek kama sikosei, ilitokea tukio kama hili. Lakini kwa dunia sasa kutokea tukio kama hili inaonekana ni tukio fulani kama la mshangao, la kitu cha ajabu. Sio geni, ni tukio ambalo katika mazingira ya kawaida ya dunia sasa unaona mechi ambayo inachezwa majira ya giza au majira ya usiku, kunakuwa na kitu na generator standby, generator ambayo inakuwa standby. Itakapotokea shot kama hii hata sekunde 30 hazifiki, generator huwa linafanya kazi yake na shughuli inaendelea. Lakini so far ukija kuna mechi yenyewe, mechi ilikuwa nzuri kwa sababu naweza kusema ni mechi bora ambayo nimeishuhudia kwa mechi ambayo walicheza Yanga jana na mechi ambayo walicheza Simba leo. Takriban watu wengi sana wanasema kwamba leo Simba itakuja itapoteza. Tactically Simba kwenye makaratasi walionekana hawana rekodi nzuri dhidi ya Al Masry ambao wamecheza nao leo. Lakini unaangalia Simba kwamba wamekuja kwenye mchezo wao, wameapproach vizuri mchezo, ndani ya dakika 15 za kwanza wanaenda kuscore goal la penalty. Lakini baada ya kukosa umakini kwa timu yao kushindwa kukaba, na hili tukio tumeanza kuliona tangu kwenye mechi ya mwisho Simba ikicheza dhidi ya Stand, kuna udanganyifu fulani wa wachezaji wao walikuwa hawakabi mpaka kwenye tukio la mwisho. Unaona ndani ya dakika 9 wanafunga goli, ndani ya dakika 11 goli hilo linasawazisha. Kwa mchezo huu naweza kusema ni mchezo mzuri kwa Simba kuweza kufunga magoli mawili na pia kuweza kuruhusu magoli mawili, ambacho kitu kinaweza kusema ni kitu ambacho kimewaumiza na kimewagharimu. Lakini nimeona Simba kwamba imeapproach vizuri mchezo wa leo. Kwa ukiangalia Al Masry wana quality player kuliko wachezaji wa Simba, lakini Simba wameweza kuamudu na kuweza kupata matokeo ya sare, ingawa si mazuri sana kwa sababu walikuwa nyumbani kuliko Al Masry ambao walikuwa ugenini, lakini so far Simba anaweza kusema ni timu ambayo imeweza kuonyesha soka zuri na imeweza kupata matokeo ambayo lolote yanaweza likatokea katika mchezo wa pili ambao utachezwa ugenini.
Al Masry unaonaje?
Wako vizuri.
Simba una hakika wanaweza kupata mafanikio yote katika mchezo unaokuja?
Huu ni mpira
Unaamini?
unacheza uwanjani dakika 90, kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Umekubaliana na maamuzi ambayo refa ametoa penalti tatu?
Ya, penalti hata zikiwa 10 ni penalti kama tunafanya makosa.
Simba kiwango alichokionyesha kwa ligi ya Tanzania na mechi ya leo, unaamini tume
Huwezi kucompare, kuna vitu viwili vikubwa, vitu vingi ambavyo vina utofauti. Ubora wa wachezaji, malipo ya wachezaji walioko Al Masry alikadhalika na Simba ni vitu tofauti. Nataka nikwambie kitu kimoja kidogo sana. Kuna mchezaji pale anaitwa Aristide Banse. Yule mchezaji analipwa mshahara dola 40,000 kwa mwezi. Dola 40,000 kwa mwezi, kwa mwezi 10 ni milioni 400, dola 400,000, ambao ni zaidi ya sponsor ya Simba milioni 900 kutoka SportPesa. Mshahara wake kwa mwaka mzima unazidi udhamini wa klabu nzima ya Simba kwa mwaka mmoja ambao wanapata kutoka wapi? SportPesa. Kwa hiyo ni tofauti ndogo sana, tofauti moja tu ambayo nimekupatia, ambayo ukiangalia unaona kwamba kuna tofauti kubwa sana. Wenzetu wako mbali sana, tunatakiwa tujifunze kutoka kwao.
Yako ya mchezo kwa ujumla.
Tathmini ya mchezo ni mzuri japo mvua imeharibu ladha ya mchezo, kwa sababu ukiangalia hali ya mpira ulivyokuwa, Simba alikuwa na tension kubwa, lakini kipindi cha pili walivyorudi baada ya kufungwa ile goli la pili, wakaenda mapumziko, wakarudi, wakapozwa. Simba wakawa anacheza mpira na tukasawazisha goli.
Lakini hali ya mvua ndio iliyoleta sintofahamu hadi mechi kumalizika hivi.
Naam, kule Misri tuna uhakika kupata matokeo.
Mpira siku zote ni kujipanga brother. Yaani ukijipanga mpira unaweza ukashinda popote, kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa hadharani. Hawa Misri hata leo walivyocheza hapa sio watu wa kutisha kwamba wanacheza mpira sana, ni watu wa kawaida. Ukijipanga vizuri na ukifanya statistics zako vizuri, unaweza ukaenda na ukapata matokeo tu, kwa sababu hata kule wao wanafungwa. Hata ukifuatilia rekodi zao za kwenye ligi wamefungwa, wamepoteza mechi nyingi tu, na hata ukifuatilia raundi ya kwanza walioshinda kule pia wamefungwa. Kwa ni kitendo cha Simba kukaa kutathmini wamemaliza vipi mchezo wa leo na kujipanga namna gani ya kwenda kupata matokeo ugenini. Sasa hivi mpira popote unashinda.
Maamuzi ya refari umeridhika naye?
Maamuzi ya refari kiukweli yalikuwa sio sana, sababu kuna baadhi ya mambo ya nani zilikuwa zinafanyika, mistakes zilikuwa zinafanyika, itakiwa atoe hukumu lakini anakimbia. Sawa, kuna offside zilikuwa sio offside, anaonyesha offside. Lakini pia hali ya uwanja kama mvua ilivyoonyesha kama hivi, ingelikuwa ni vizuri zaidi kama ni kustopisha saa kwa ajili ya kuendeleza labda kesho au nini, watu wacheze mpira kihaki, kwa sababu kama hivi unamnyima mtu mmoja haki, sababu mwenyeji tayari kashanyimwa haki hapo. Sababu kama ulivyokuwa unaona kipindi cha pili timu ilivyokuwa inapambana, Simba ilikuwa inapambana kupata matokeo. Mvua imekuja kama vile, alafu uwanja umejaa maji, ilikuwa haina haja ya kuendelea na mpira. Referee angeamua tu mechi hii tuiache, tutamalizia kiporo kesho.